Jamani, hela zangu nimetunza, nimeweka kwenye maziwa.
Masha Love. Masha Love, hizo ni hela au ni nini?
Hela hizi.
Hebu tuzione basi hata kidogo.
Jamani ziko kwenye maziwa, sasa mtakuziona nini?
Hebu tuzione kidogo. Ni kama shilingi ngapi hivi?
Titi linalia maziwa kabisa. Hii kama nimetunza hapo kama milioni 3, lakini hapa ndio hapa ni milioni na laki 5.
Okay.
Nyingine nimeweka kwenye gari yangu ambayo amenizawadia AMBER LULU.
Hii sherehe yako imegharamia shilingi ngapi mpaka hapo? Wewe unavyofikiria?
Mimi kiukweli hii sherehe sijui chochote kwa sababu Shishi ameniita, ameniambia waite wenzako, ilikuwa tu saa 12 kama nilisema, yani niliandika Instagram kabisa sitofanya party na sitofanya chochote.
Okay. Okay. Okay.
Ehe, Shishi alinipigia simu saa 12 akaniambia Masha, naomba uje hapa tukate keki, waite hata marafiki zako 15, ndio nimewaita.
Okay.
Umeelewa?
Hatujamuona Uchebe. Hakumwalika?
Uchebe yupo, Uchebe yuko hapa. Sasa nitamwalikaje Uchebe wakati hapa yeye ndio ofisi ya mke wake?
Hatujamuona sasa. Si ndio bosi wako kwa upande mwingine?
Yupo ndani amekaa. Bosi wangu sasa anakosaje kwenye pati yangu?
Okay.
Yeye ndio amemwambia mke wake anifanyie mimi chochote kitu.
Okay.
Ilikuwa tu kukata keki.
Masha, ulivyovaa nani amekudesign pia?
Kudesign nimedesign mimi mwenyewe sababu mimi mwenyewe ni design mkubwa tu.
Ni kama shilingi ngapi hapo mzigo?
Hapa nimegharamia chini na juu nimevaa milioni 4.
Yeah?
Pamoja na viatu inakuwa imekosti kama milioni 4 na laki 8.
4,800,000. Wakati tunaingia ulituambia kwamba utakuwa na surprise ya boyfriend kwamba atakuja leo, hajaja?
Mwanamume wangu nimesema mahusiano yangu nitatambulisha soon, tulieni toka asubuhi nawaambia. Nitatambulisha mahusiano yangu soon. Yaani kati ya kesho kesho kutwa mtamuona mwanamume wangu.
Tulikuwa tunatarajia leo.
Nataka muone mwanamume wangu ambaye amenilipia kodi, ambaye yani amenifanyia vitu vingi.
Okay.
Mtamuona soon.
Sio yule mwenye rasta yule.
No. Sio type yangu Don Dada. Mwanamume wangu utamuona ni bouncer bouncer hivi mrefu. Yaani sasa kuelezea mtamuona.
Okay. Okay. Kwa hiyo baada ya hapa fresh na zile milioni 3 za Chidi umezipeleka wapi sasa, umefanyia nini? Si ulisema Chidi amekuwa milioni 3?
Chidi ni kakaangu. Umenielewa?
Lakini nimekuona pale umesema alikupa 300,000 tena, sio milioni 3.
Sio 300,000, hujasikia vizuri, mmenikosea. Amenipa milioni 3 Chidi. Mimi amenipa 300,000.
Kwa ajili ya birthday, maandalizi ya birthday.
Amenipa 300,000 kwa ajili ya kufanya birthday, lakini mimi sijataka kufanya birthday. Mimi nimekuwa sasa hivi.
Okay.
Umenielewa? Na Jonijo alinipa milioni 4. Umeshafahamu? Kwa hiyo mimi Don Dada leo nina hela ni I'm happy.
Okay.
Kesho nikiamka niko yani hivyo.
Okay, kule ambako ulitaka kufanyia mara kwanza vipi? Ombi lilikataliwa?
Wapi? Kule ni nyumbani kwangu. Ba mwenye nyumba yangu najua hataki makelele pale. Ile ni apartment, siishi kwenye nyumba za kimaskini mtaani. Naishi kwenye apartment. Apartment hawataki watu usumbufu. Umeshafahamu? Kwa ndio maana nikasema sitofanya party, niligaili kabisa, nilisema sitaki. Lakini Shishi na mume wake Uchebe wakaniambia njoo tufanye kitu chochote.
Okay.
Ehe, ndio hapa unavyoniona.
Hatujaona watu wale wa Vigoma Goma nini wale ofisi yako hatujaiona.
Wa Vigoma sijataka no, mimi nimeitwa. Mimi nimeitwa. Itakuwaje ni Vigoma waje? Siwezi kuandaa sababu ilikuwa saa 12.
Okay. Okay.
Wale wanafanya mazoezi wanacheza kwa sababu watoto ni wana mishundo, wana mishundo kweli.
Okay.
Si unawajua? Ehe. Yaani hapo wakija wanapanda juu kwenye magari, kwenye mageti ya watu, wanamanuka, huyu kachukua chupi, kachukua kachupi ya mwenzake kanusa, huyu kachukua chupi ya mwenzake kavaa shingoni. Yaani ni vurumai mechi.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa siwezi yani ni wasurprise njoo watajiandaa vipi? Kwa sababu wenzako wanacheza muda wote wananuka kikwapa.
Okay.
Yaani ndio tunasikia la. Unamnusa mwenzako jasho la kwapa, umeingia kwenye matako mwenzako umemnusa. Yaani ni eka eka. Umechukua fangasi za mwenzako hayo, umelamba. Yaani ni eka eka. Sasa jamani kweli jamani. Siwezi kuwafanyia hivyo.
Haina noma, tukutakia usiku mwema aise.
Asante na nyie pia.
Okay.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.